Hasa watoto wa kiume ambao Yesu ni mfano wetu mzuri. Tunahitaji tumfane mama yetu, tumpaishe. Yaani mama yangu alipo ajisikie raha. Na hata kama mama tunajua kabisa umeishi naye vizuri, mama akifariki huko aliko tunajua anatuombea. Na ndio maana watu wengine unaweza kukuta unaishi mahali fulani unaambiwa umemwaga mama yako, nenda umsalimie mama yako, hujaenda miaka 5. Unakwenda kumsalimia mama na kitenge kidogo. Wakina mama zetu hata kama ni mzee ukimpelekea kitenge wiki haiishi hajakivaa. Pita pita kwa wakina mama, na hiki kwani ukumuona fulani amekuja anajua. Unaona mama akiongea kwa wakina mama wenzake kwamba fulani alikuja akamletea kitenge, mama anapaa. Tusiwafanye wakina mama wakaumia. Huko ndio kumpaliza mbingu. Na si mama tu kwa sababu huyu ni mama yangu mzazi. Hapana, wakina mama wote ni wazazi wetu. Wanaume wote tungewaona wakina mama ni mama zetu, na wote tukaweka wakafurahi, wote wakajisikia raha, wote wakapaa mbinguni, wakapaa katika mbingu yetu. Maisha yetu yangekuwa mazuri.